Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin sawi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala: yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Wa qala ta'ala: idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma'idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ndugu zangu katika iman, kiyama ipo. Inna saa la atiyatun la raiba fiha, kiyama kitatokea na kipo karibu, hapana shaka kiyama ipo. Kalimatul qiyama, neno qiyama, kurrirat fil Qur'anil Karim, limekaririwa katika Qur'ani tukufu 19 mara, mara 19. Waqala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah katika An-Nihaya fil Malahim wal Fitan ametaja jina la qiyama ni majina imetajwa mara 82. Ina maana ina majina 82 kutokana na uzito wa siku ya kiyama. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tunazungumzia uzito wa siku ya kiyama kwa watu wote na uzito wa siku ya kiyama kwa watu hawa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema katika sura Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtoto atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, mume atamkimbia mke na wanaye, mke atamkimbia mumewe na wanaye. Likulli mri'in minhum yawmaidhin, kila mwanadamu siku hiyo, kila kiumbe siku hiyo ya kiyama, kiyama inasimama, sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo zito linalomshughulisha. Ndugu zangu katika imani, hii dunia kabla ya kuwepo mimi na wewe walikuwepo watu, lakini Allah amewaondoa taratibu taratibu kwa muda wao. Wapo ambao waliowaangamiza mara moja, na wapo ambao waliowaangamiza taratibu taratibu, na wapo ambao waliowaangamiza kwa maradhi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Ibn Majah, Abu Abdullah Muhammad ibn Zaid Al-Qazwini rahimahullah, Ibn Majah katika kitabu chake kinaitwa Sunan Ibn Majah, katika kitabu Al-Fitan, Babul Uqubat, mlango wa 22, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab anasema aqbala alaina Rasulullah, alituelekea Mtume siku moja kama hivyo ninavyowatazama mimi. Faqala, akatwambia, Ya ma'shara almuhajirin, nyinyi muhajirina mliopo hapa, kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Idha btulitum bihinna, khamsun idha btulitum bihinna, madhambi matano kama mtayafanya. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na muomba Allah nyinyi msiyafanye. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu au lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, ikiwa watu watafanya uzinifu, wakafanya uzinifu, wanamume kwa wanamume wakaingiliana wao kwa wao, wanawake wakasagana, wanamume wenye ndoa wakazini, wanawake wenye ndoa wakaziniwa, ambao hawajaoa kuolewa wakazini bayana, illa dhahara fihim at-ta'un. Mtume akasema Allah atawaletea ugonjwa wa tauni. Nini kilichofuatia? Mtume akasema wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaletea maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawajapata kuugua haya maradhi. Maradhi yanakuja kila namna, sababu ya madhambi. Maasi yamekuwa mengi, wanawake wanatembea uchi, mapaja yapo wazi, wanamume wanavaa hereni, wanawake wanafanya vitendo vya ajabu, wanamume nao unamkuta mwanamume huwezi kumtofautisha kati ya dem na mwanamume. Hii hali ndiyo tulionayo. Ulevi umekuwa mwingi, yani watu wanapiga ulevi hivi sasa, inaitwa double kick. Hiyo ndio pombe hiyo, double kick au sanitizer. Yani watu wanapiga sanitizer mpaka mtu anapoteza network. Hiyo ndio jina la mjini sasa hivi, sanitizer, pombe au double kick, mpaka mtu anaona hapa hawezi kuingiza kitu kwa sababu amekunywa sanitizer. Ndugu zangu katika imani, mashekhe, tunapoyasema haya mna maindi sana. Hata mitume wa Mungu walichukiwa, lakini walichukiwa walisema, na sisi tutasema. Hiyo siku ni nzito sana ndugu zangu, zito sana. Anil Miqdad ibn al-Aswad, uzito wa kwanza wa siku ya Kiyama. Imesimuliwa hadithi na Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulallah. Miqdad ibn al-Aswad anasema nimemsikia mtume wa Allah yaqul, anasema maneno haya. Ndugu zangu, uzito wa siku ya Kiyama tuusikilize huu, na wale ambao wanaoniangalia kupitia mtandao hivi sasa, tupo live na vyombo vya mitandao nilivyo navyo sasa hivi. Mtume anasema tudna shamsu yauma alqiyamati min alkhalqi, jua litasogezwa kule liliko. Wanatuambia wataalamu kwamba lipo kilomita 99 milioni. Za Mtume anasema tudna shams, litasogezwa jua yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min alkhalq, litakuwa karibu na sisi wanadamu, karibu na majini. Hatta takuna minhum kamiqdari milin, lile jua litakuwa kama maili moja kutoka itakapokuwa utosi wa wanadamu siku hiyo, litakaposogezwa jua mpaka kwenda litakapokuwa jua ni maili moja. Qala Sulaim ibn Amir arrawi an al-Miqdad, Sulaim ibn anasema fa wallahi ma adri, wallahi wakati tunamsikiliza mtume, namsikiliza Miqdad, ma adri, sikumbuki nini alichosema. Ma yani bilmilin, alimaanisha nini kwamba ni maili moja? Amasafata al-ard, ni umbali wa ardhi kutoka katika utosi mpaka kwenda litakapokuwa jua. Amil mila alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama ni kijiti ambacho wanawake hutumia kupakaa wanja. Kile kijiti ambacho anachokitumia mwanamke kupakia wanja kinaitwa milun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fayakuna ala qadri a'malihim, jua litawasogelea wanadamu kulingana na matendo yao. Jua litakuwa kali kulingana na matendo yao. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao jua lile Litakuwa linamuunguza, limefika kwa mpaka kwenye magoti, kwenye magoti, na jasho limemtoka mpaka kwenye magoti. Wa minhum man yakunu ila ka'baihi, yani na maana samahani, ka'b ni ile sehemu ya viatu ambapo inaishia socks. Kuna vijisocks hivi sasa vimeingia hivi sasa, ndio fashion ya mjini. Wanawake wanavaa na watoto wa kiume wanavaa sandals, lakini wanavaa na vijisocks vidogo kama vijiganda vya chungwa vile. Yani wanaanza kuvaa vile vijisocks. Sasa hivi vijisocks mnavyovaa hivyo, moto utakuwa unawaka katika sehemu hiyo. Haina maana kwamba usivai socks, hapana, ni matendo utakayokuwa umeyafanya. Mtume akasema minhum faminhum man yakunu ila rukbatayhi, wapo ambao jua litawafika kwenye magoti, yani jasho litamtoka, atakuwa kama yupo ndani ya mto amezungukwa. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, wapo ambao jasho litamtoka mpaka litafika kiunoni. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao watakaozamishwa na jasho moja kwa moja. Hiyo ni siku ya Kiyama, siku zito. Rawahu Muslim. Qala rawi alhadith wa ashara an-nabiy biyadihi ila fihi, Mtume akaonyesha hapa kwamba kuna ambao jasho litatumeza mpaka kufikia hapa. Rawahu Muslim. Hadithi ameipokea Imam Muslim katika kitabu Sifatul Janna wa Naimuha, babu fi sifatil janna yawm alqiyama, hadithi 2864. Huu ni uzito wa siku ya Kiyama, ndugu zangu. Liangalieni jua ambalo lilokuwepo wiki moja na nusu iliyopita Dar es Salaam, hali ilivyokuwa, na tunaambiwa lipo kilomita 99 milioni, na hata hao waliosema lipo kilomita 99 milioni wanapiga ramli tu, wanabeti kama wanavyobeti kwenye mechi, hawana uhakika. Anayeujua umbali wa ardhi na jua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Hadithi ya pili inayoleta siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, hii siku ya Kiyama itakapokuwa ipo namna hii, unafufuliwa siku ya Kiyama, wewe au mimi, yule ama yule, ama wale, ama mwanadamu wa kwanza aliyotangulia mpaka siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Barza Bira'in thumma Zayin wa huwa an-Nadla ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu, asema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, la tazulu qadama abdin, hautaondoka unyayo wa mtu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta yusal, mpaka aulizwe. Sikilizeni ndugu zangu, nazungumza na Waislamu, lakini Kiyama na makafiri wamo, wasiokuwa Waislamu, Mayahudi wamo, wapagani wamo, lakini Qur'an na maneno ya Mtume yanatukumbusha haya. Umeamini hukuamini, subiri ufe ndio utadefine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata yusal, mpaka aulizwe. Swali la kwanza, an umrihi, ataulizwa umri wake, fi ma afnahu, ameutumia namna gani? Umeutumia umri wako kuua watu, umetukana watu, umefilisi watu, umenyang'anya mali za watu, umefunga akaunti za watu, umewanga usiku, umetembea na mke wa mtu, umesengenya, umefitinisha, umempiga mtu kisu, umempiga mtu bastola. Utaulizwa umri wako kwenye bongo flavor, kwenye hip hop, kwenye kiduku, kigoma cha Uruguay, kwenye ngoma ya kutoka huko Buza kwa Mparange. An umrihi, utaulizwa. Nazungumza kama jokes, lakini mtayaona. Qur'ani inasema katika Surat Ghafir, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, mtayakumbuka haya ninayokuambieni leo msikiti wa Mtambani. Qur'ani fasatadhkurun sin litanfisi lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almadi faafada at-tahqiqa walistiqbal. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya niliyokuwa nakuambieni.
Wa ufawidhu amri ila Allah, nakabidhi amana kwamba ya Rabbi nimesema. Utaulizwa umri wako, umekata viuno sana kwenye bongo flavor, kwenye hip hop, umekuwa na viewers, watu wame comment, watu wame like, watu wame share. Mwanangu, one day utaulizwa umri wako tangu ulipofikia puberty age, ulipovunja ungo, dada wewe, shosti wewe, shosti wewe, tangu siku ulipovunja ungo, mshikaji wewe, sharo, utaulizwa umri, utaulizwa. Tumia umri wako kufanya ibada, tumia umri wako kuishi salama na watu, tumia umri wako vizuri. Swali la pili, wa an amalihi fima faal, ataulizwa umri wake, matendo yake ameyafanyia nini? Ibada za sala, haji, Ramadhan, sadaka mbalimbali, wazazi wema, jirani, mali za, utaulizwa matendo ya wanadamu. Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa mali yake, fima anfa, min aina iktasaba, ameichuma wapi, kwa njia gani, za halali ama haramu. Wa fima anfaqa, alizitoa katika njia gani? Utaulizwa, wewe ulikuwa na mali, uliwahi kutoa sadaka? Wewe ulikuwa tajiri sana, uliwahi kufanya khairati aina yoyote? Wewe ulikuwa ni hivi, wewe ulikuwa ni hivi, wewe ulikuwa ni hivi. Utaulizwa siku hiyo. Swali la mwisho, wa an jismihi, ataulizwa mwili wake, fima abla au fima afna, ameutumia namna gani? Huu ni umri. Siku ya Kiyama tutaulizwa. Ndugu zangu katika imani, mpaka mtu anafikia utu uzima bado umri wake anautumia vibaya. Yani mpaka mtu anachoka, anachoka kwa sababu ya ulevi. Umri ameutumia vibaya, amekula mirungi. Niwaambieni nyewe na mirungi, you are going to kill yourself. Mirungi ni sumu. Wapiga fegi nyinyi, wavuta sigara nyinyi, nakwambieni wavuta sigara wengine mnasali, wavuta sigara wengine ni mashehe wenzangu, wavuta sigara wengine ni viongozi wa taasisi za Kiislamu. Cigarette smoking is dangerous to your health. It's poison. Cigarette is poison for your health. It's poison for your life. Sigara ni sumu kwa maisha yako. Sigara ni sumu kwa watu wengine na kwa afya yako. Wapiga fegi wamewaandikia wenyewe pale cigarette smoking kwa lugha ya mkoloni. Uvutaji wa sigara ni hatari, bado mnapiga. Na one cigarette, sigara moja, nyewe wavuta fegi, one cigarette, sigara moja ina one drop ya nicotine, ina tone moja la nicotine, na nicotine moja ni sumu. Waulizeni waalimu wa science, wawapeleke maleba, waende wakawaambie tone moja ukimnywesha sungura lazima afe. Sasa per day mvuta sigara anapiga sigara 5. Ndugu zangu katika imani, unapovuta sigara mbele ya watu unaua watu, unawadhuru watu, utaulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu sigara inaharibu afya, sigara inawadhuru watu wengine, sigara inawaua watoto wadogo, sigara inaua katika sehemu za public. Ndio maana katika nchi nyingine uruhusiwi kuvuta sehemu za watu ovyo, kuna smoking rooms. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama arrasikhin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Uzito wa siku ya Kiyama kwa watu wote, kwa wewe na mimi. Siku ya Kiyama hachomoi mtu, lakini kuna watu maalum, ndugu zangu, siku ya Kiyama itakuwa ni nzito kwao. Kuna watu maalum. Je, ni wewe au mimi tumo? Na hadithi hii kwa sifa hizi alizozitaja Mtume, ima ni wewe ama ni mimi, shekhe wako khatibu hapa.
Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah. Usama ibn Zaid anasema nimemsikia mtume wa Allah. Usama ni sahaba, ni jina la sahaba. Usama sio jina la gaidi. Please. Jina Usama maana yake ni kinda la simba, sio gaidi. Na kila jina likiwa la Muislamu la gaidi. Because Qur'an inasema sura ya 3 aya 118, 119, Allah anasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi Waislamu mnajipendekeza sana, mna mind sana, mna walavu sana makafiri, wao hawakupendeni nyinyi. Tumegeuzwa mafala, wakikupatieni nafasi hawakupendeni. Na ndio maana Muislamu anapokuwa na cheo, anapokuwa na hadhi na madaraka, mikafiri inachonga sana, hata katika country. Please, naomba chukua jina langu na uso wangu. Mnachonga sana anapokuwa Muislamu. Wallahi mnachonga sana makafiri. Why? Because antum a'dauna, nyinyi ni maadui zetu. Qur'an ishasema. Naomba mniangalie vizuri. Siku zote huwa nasema kazi hii hunipi mshahara wewe. Uhai wangu na pumzi yangu na afya yangu vina thamani sana kwa Allah. Please usiseme na mimi, usinisalimie, kauka. Na ukibidi kula sumu ufe, lakini analolitaka Allah nitalisema, simridhishe mtu. Sasa Usama maana yake ni kinda la simba. Rejea kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawani al-Kubra ya Kamaluddin Ad-Dimairi, mwanachuoni wa karne ya 9. Katika Babul Hamza ameanza Al-Asad, simba peke yake takriban ana majina takriban yanafika 250, kwa sababu ndiyo mbabe porini, mkorofi, jeuri. Sasa Usama ni jina la mtu. Sasa Usama anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah yaqul, anasema, nisikilizeni vizuri sana, yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mahakamani mtu siku ya Kiyama. Yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu mbele ya mahakama ya Allah siku ya Kiyama. Fayulqa fi nnar, atatoswa motoni. Fayulqa fi nnar, atatumbukizwa motoni. Fayulqa fi nnar, ataingizwa motoni. Watu wote tunashuhudia namna hii. Ima nimeletwa mimi nawekwa motoni, unaniona bana, si shekhe yule, Sheikh Rusaganya yule da, lakini wewe yako likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo una yako. Ndio maana Mtume akasema yuhsharu nnasu hufatan uratan ghurlan, watafufuliwa watu siku ya Kiyama. Sio mnasikia watu waliopita, ukiwemo wewe na mimi, tafufuliwa siku ya Kiyama hufat, kwanza urat, tutakuwa hatuna nguo kama tulivyotoka tumboni kwa mama zetu. Urat, tupo uchi. Tena hufat, hatuna viatu. Ghurlan, wanamume wote watazaliwa wakiwa na big G na ning'inia, bado haijakatwa. Wanamume wote kama alivyotoka tumboni kwa mama, anatoka na big G. Mama Aisha akamwambia, ya Rasulullah, arrijalu wan nisaa jamia yanzuru ba'dhum ila ba'd, wanamume na wanawake watakuwa wanatazamana. Mtume akamwambia, ya Aisha tu, ewe Aisha, al-amru ashaddu min dhalik, hiyo siku ni zito zito. Sasa Mtume anasema fayulqa fi nar, anatoswa motoni. Baada ya kuingizwa motoni, Mtume anasema fayaduru biha, atakuwa fatandaliqu aqtabu batni, fatandaliqu aqtabu batnihi, litapasuka tumbo lake na utumbo wake utamwagika. Maana yake ni kwamba ataangukia tumbo, utumbo utamwagika. Nisikilizeni vizuri wanadamu, ima wewe au mimi. Kiyama haina shekhe, kiyama haina makamu wa rais, kiyama Haina mheshimiwa. Kiyama haina mkuu wa mkoa wala shekhe wa mkoa wala shekhe wa wilaya. Kiyama haina imam. Kiyama haina raisi. Kiyama ni nzito. Kiyama nzito. Kiyama nzito. Jamani, wale ambao mnaua watu, wale ambao mnadhulumu watu, mnadhulumu mali za watu, wengine mmefunga akaunti za watu, mnadhulumu watu, mnaua watu. Nyinyi watu ma IT wa Afrika mnawanga usiku. Fayaduru biha, atazunguka na utumbo wake ule unamwagika motoni. Kama yaduru alhimaru fi raha, kama vile punda anavyozungusha tahunu alhajar, ile mashine jiwe la kusagia nafaka. Kabla ya kupatikana mashine hizi na kabla ya kupatikana blender, walikuwa wanatumia kitu kinachoitwa raha. Atakuwa anazunguka utumbo motoni. Watu wa motoni wamo motoni, na yule bwana ameangukia tumbo, utumbo umepasuka, anazunguka nao. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnar, atazungukwa na watu wa motoni. Fayaqulun, watamuuliza ya fulani. Qala ahlu lilm kaannahum yarifunahu, kama vile wanamjua. Ya fulani shekhe, ya fulani imamu, ya fulani mwenyekiti wa taasisi, ya fulani alhaji, ya fulani haja, ya fulani mheshimiwa. Watu wa motoni wanaungua, lakini wameona hii kali. Chukua mlevi adondoke barabarani, kuna walevi wenzake watamshangaa, lakini wao wenyewe cha pombe, wao wenyewe cha pombe, lakini wana huyu kazidi. Yani nimemshuhudia mlevi mmoja amepiga double kick aka sanitizer. Yani ukiutazama uso nyama zimejaa. Kwanza ameshapiga pua chini na damu inamtoka. Kiatu amekipoteza, kipo nyuma, anavaa kibunzi cha muhindi, ndio alikuwa nadhani kiatu sanitizer hiyo. Mtoto wa mjini wakasema, oya, kapiga double kick huyo. Hii ndio jina la pombe hivi sasa. Kama vile bangi inaitwa nini? Oxygen. Ukisikia pale wanasema oxygen, basi ujue bangi hiyo. Hao ndio Watanzania namna wanavyochezea maneno. Halafu ninachanganyika nao sasa. Naishi nao kiushikaji tu. Sasa watamuuliza ya fulani, ewe fulani, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Si ndio wewe shekhe wetu ulikuwa unatuamrisha wewe? Si ndio Sheikh Rusaganya wewe? Si wewe Sheikh Rusaganya wewe? Si ndio wewe? Wa tanha 'anil munkar, ulikuwa unafoka unafoka, TV zinakuangalia, si ndio wewe? Naambia ndio mimi Rusaganya. Haya, kulikoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam fayaqulu bala, asema kwa nini ndio mimi? Mtume anasema atawajibu jamaa, kuntu amuru bil ma'rufi, mlikuwa mnaniona mimi navaa kanzu na kofia, napiga aya, napiga hadithi, mnaona gogo la shekhe, lakini yale siyafanyi. Wa anha anil munkar wa atihi, nilikuwa nakataza mabaya, lakini mimi mwenyewe ndio kinara, nilikuwa nachukua division 1.7 katika munkar. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalq, babu sifati an-nar wal fitan, babu al-fitna allati tamuju kamawji al-bahr. Kwa Bukhari hadithi ya 238, Muslim kitabu Zuhd, babu uqubat man ya'mur bil ma'ruf wa la yaf'aluhu wa yanha 'anil munkar wa yaf'aluhu, hadithi ya 2989. Ndugu zangu katika imani, hawa watu ni watu gani? Hawa ni watu maalum. Ndio maana anasema katika watu ambao tayari tuna title deed jahannam ni sisi mashekhe, nikiwemo na mimi. Tuna title deed, tuna hati ya ardhi kutoka Wizara ya Ardhi ya Akhera motoni. Ukituchimba sana hatari. Bali linsanu ala nafsihi basira. Katika Suratul Qiyama sura 75 Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Imamu Qurtubi rahimahullah akaleta tafsiri ya Imamu Al-Hasan akasema basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anajua dosari za wenzake, anazitaja sana, fulani fulani fulani, lakini yeye mwenyewe mambo yake anayakaukia.
Balil insanu ala nafsihi basira. Sasa hawa ni watu maalum siku ya Kiyama ambao ni sisi, hatuchomowi hapa. Ndugu zangu katika imani, nimalize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kujua jahannam ni mbaya, haifai, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhraja al-Imam Muslim fi kitab al-Janna wa sifatu na'imuha wa ahliha babu fi shiddati harri jahannam wa bu'di qa'riha wa ma ta'khudhu min al-mu'adhabin. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inaisimulia Abu Huraira anasema kunna ma'a rasulillah, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume. Nisikilizeni vizuri sana. Kunna ma'a rasulillah, tulikuwa siku moja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh ghafla sami'a wajbatan, wal arab yaquluna wajbata bimaana alhaitu saqit, hakadha yaqulu alarab. Idh sami'a wajbatan, Mtume akasikia sauti kama ukuta uliodondoka ti, akasikia sauti kama ukuta umedondoka ti. Faqal, Mtume akawaambia, atadruna ma hadha? Katika fani ya ualimu ya education, mwalimu ambaye anatumia teaching aid wakati mwingine anatumia nguvu kidogo sana akitumia teaching aid katika kufikisha topic yake katika somo. Mtume akachukua pale pale kutumia teaching aid, akamwambia atadruna ma hadha, hiyo sauti ya mlipuko mnaijua ni sauti gani? Qulna, tukamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua hiyo sauti. Qal, mtume akawaambia, na mimi nakwambia, hadha, huo mlipuko, hajarun, ni mlipuko wa jiwe, urumia bihi fi nnar, ni jiwe lililotupwa motoni, mundhu 70 kharifan, miaka 70 iliyopita. Fahuwa yahwi fi nnari al'an, jiwe hilo ule kwenda kwake kule chini, yahwi al'an, linaporomoka hivi sasa, hatta ntaha ila qa'riha, huo mlipuko mliosikia ndio limefika pale kwenye foundation ya Jahannam. Fasami'tum wajbataha, ndio maana mmesikia mlio wake. Ndugu zangu katika imani, hadithi ipo katika Sahih Muslim. Tunafufuliwa siku ya Kiyama. Unakuja siku ya Kiyama umezini, ushahidi unao. Wazinifu wote ushahidi utakuwepo siku ya Kiyama. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Nafsun, qala an-nuhatu an-nafsu nakira wan-nakira tufidu al-umuma. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Shekhe, rais, waziri, shekhe wa mkoa, wa wilaya, mwenyekiti wa kata, wa tarafa, wabunge, matajiri, watu mashuhuri, marais wa Ulaya wote, wababe, wakorofi, mabondia, watu wa taekwondo, wakina watu wa Gujuru, wakina Bruce Lee, sio wakina Muhammad Ali, wakina nani, wakina Rusaganya. Wajaat kullu nafsin, atafufuliwa kila mtu, mashosti, mamalkia wa wilaya, mamalkia wa taifa, waliotembea uchi, walioonyesha viuno vyao, waliovaa nguo mbaya, waliolowesha nguo kwenye makalio, watu wakawatunza nyuma ya makalio. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq, ana malaika huko nyuma, wa shahid, na ushahidi. Mwanamume anafufuliwa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Mwanamume anafufuliwa amemgonga mwanamke buza, inakuja hapa. Ana mwanamke wa Ilala, ipo hapa. Ana mwanamke mkamgonga Kigoma, ipo hapa. Aligongana naye Mtambani, ipo hapa. Waligongana chooni, ipo hapa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Amchomoi.
Anachomoa nani? Na ukitaka kuchomoa, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala. Ardhi inasema ya Rabbi awa wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidi. Unafufuliwa na koki za msikitini uliiba, unafufuliwa na viatu vya watu msikitini, unafufuliwa na uume wa mume wa mtu ulizini mwanamke wewe mwenye ndoa, unafufuliwa mwanamume wewe na uke wa mke wa mtu. Mshikaji wangu, mshikaji wangu, masharo, mnafufuliwa na mademu. Demu mwenyewe yuko huku, kuna vitu vinaning'inia hapa kama madodoki. Ndugu zangu katika imani, hii ni kiyama nzito sana. Unafufuliwa siku ya kiyama na bastola, umempiga mtu. Unafufuliwa siku ya kiyama umemnyang'anya mtu akaunti yake, umeifunga, umechukua mali, umekula. Dhalim, mwizi mkubwa. Mungu akulani popote ulipo. Wajaat kullu nafsin maha saiqun wa shahid. Ulimuua Muislamu, umemtesa Muislamu, umempigisha Muislamu, ukampiga Muislamu yupo uchi, akacheza kichurachura yupo uchi, kosa lake ni la ilaha illa Allah. Wajaat kullu nafsin maha saiqun wa shahid. Hii ni siku ya kiyama nzito, siku ya kiyama nzito. Allah unayemjua aliyewadhulumu watu mali zao, Allah mwangamize. Allah unayemjua aliyewapiga watu risasi wenzake kwa dhulma, Allah naye shughulika naye. Kama ameshakufa huko huko cheza naye. Ya Rabbi unayemjua anatembea na mke wa mtu, ya Rabbi mjalie atoke funza sehemu za siri. Ya Rabbi unayemjua anatembea na mume wa mtu, ya Rabbi atoke funza sehemu za siri. Ya Rabbi hawa wazinifu wafumaniwe, teremsha radi wapige. Subhanallah, zina. Alafu wanakuja watu duniani, kuna hawa machoko hao. Naomba nilitumie hilo jina please. Najua kwenye mitandao mtamind, na kuna watu wanaambia shekhe, unatumia majina mabaya. Kahawa inaitwa kahawa, kahawa sio uji. Kwa hiyo choko ni choko, sio sahihi. Na kariri, niliwahi kukariri mwaka mmoja uliopita, kiongozi yoyote wa nchi hii, kiongozi yoyote kwa madaraka yoyote atakavyokuwa, atakapotetea uchoko, akatetea na bangi na madawa ya kulevya, Allah mgeuze kwanza huyu awe teja, halafu watu wamgonge. Tuheshimiane, tuheshimiane ndugu zangu katika imani. Uchafu anayetakiwa kuyasema ni sisi mashehe. Bangi, vijana mmekuwa mateja, mapusha. Unakuta mtoto mdogo amekuwa babu, mtoto wa miaka 18 amekuwa babu. Nguo, vijana wamevaa nguo za mapaja ya kuchanika. Maskini hana nguo, lakini kuna nguo inauzwa dukani inaitwa swaga. Mwingine amevaa suruali hiyo, seduce me what I have. Mpaka kanzu zenyewe siku hizi ni za kubana siku hizi. Ndugu zangu katika imani, katika imani, haya maneno ninayosema na uhakika hamtoridhia, na ninaomba msiridhie mpasuke, lakini Allah anaomba radhi zako. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ninayosema. Wa ufawidhu amri ila Allah. Allah unayemjua ni adui wa Uislamu ndani ya Tanzania, shughulika naye. Allah unayemjua ni adui wa Uislamu Tanzania, muangamize. Allah unayemjua ni adui wa Uislamu Tanzania, muangamize. Allah unayemjua ni adui wa Uislamu Tanzania na Qur'ani, muangamize.